Mdada mmoja mtanashati alikuwa anakimbia kutoka hospitalini ili awahi nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kumkomboa mwanaye. No, hapana, niacheni, niacheni jamani! Wakati wanampeleka, huyu mdada alikuwa na mahusiano na jamaa fulani. Fu jamaa aliamua kujigeuza kama mchawi kiini macho, yeye alikuwa haonekani. Maskari wanakuja kwa ajili ya kumkamata huyu dada ili asitoroke. Yule bwana alikuwa anashughulikia, walikuwa wanapigwa, lakini hawamuoni mtu anayempiga. Dada, uko chini ya ulinzi, naomba usiinuke. Akahisi kama kuna mtu hapo hapo ulipo. Mbona kama kuna mtu jamani, nyuma yangu ananinyemelea. Unyoshe mikono juu. Hapana, kuna mtu nyuma. Wewe ulipo, akavunja mkono, akapiga bastola goti, kaenda chini. Kimya. Taratibu. Kati wanakuja maskari wengine, wakamwona dada yuko chini na baadhi ya maskari wenzao wameshakwenda na maji. Hey! Nani amepiga bastola? Nani amempiga bastola? Na kati yule dada amekaa chini hapa, naye akapigwa. Bastola ikaja ikageuka taratibu, ikaja ikamweka kichwani. Akaona samani. Niko chini ya miguu na mikono yako na ndevu pamoja na kifua. Kape akapiga chini. Ile ikaenda kwa. Kacha naondoka, akaja akampiga kiuno. Kaenda na maji. Huyu mdada aliyekuwa anafanya matukio haya anamfahamu kabisa. Na ujanja hakutokuonekana, yeye anajua alikuwa anafanyaje kwa sababu alikuwa na mahusiano naye na aliachana naye kwa sababu hizi hizi. Nimeshajua Dennis unafanya hivi kwa sababu gani. Nimekwambia muda mrefu mimi sikutaki na wala sitaki kuwa na mahusiano na wewe. Hivi kwa nini unanilazimisha? Nakuua. Dennis, kokote ulipo nakuua. Kwa nini unanisumbua na maisha yangu na mimi nimeshaamua kuwa na mwanamume mwingine? Aliposhuka mpaka chini supermarket, kakutana na mbaba, hujamuona mtu kompyuta, sijamuona.